Watu 14 wamepoteza maisha yao baada ya kuhusika kwenye ajali mbaya ya barabarani. Matatu ndogo waliokuwa wakisafiria ilipoteza mwelekeo na kuanguka kwenye bonde lenye kina cha mita 500, kilomita chache kutoka mji wa Nandi Hills, kaunti ya Nandi. Ajali hiyo iliyofanyika mwendo wa saa 2 asubuhi ya leo imewaacha watu wengine saba wakiwemo watoto ambao umri wao haujatambulika wakiuguza majeraha mabaya, huku maswali yakiibuka kuhusu iwapo idadi kamili ya abiria waliokuwemo ndani ya matatu hiyo. Hii hapa taarifa kamili na Lofty Matambo.
Ni ajali iliyotokea mwendo wa saa 4 asubuhi katika eneo la Chepsangor katika kaunti ya Nandi. Kulingana na ripoti ya polisi, maisha ya Wakenya 10 yakafikia kikomo.
There were three survivors, actually four, and I personally supervised retrieval of 10 bodies.
Hata hivyo, ripoti hiyo ya polisi inatofautiana vikali na wale walionusurika. Inadaiwa ni Wakenya 14 walioaga dunia.
Venye tulikuwa tumefika Nandi Hills, gari sasa ilikuwa imejaa zaidi mpaka kondakta alikuwa amelalia kiti yenye hao walikalia.
Walionusurika wanaeleza kwamba walianza kuhisi harufu ndani ya gari hilo na baadaye dereva akaanza kuyumbayumba na wakajipata kwenye mporomoko huu wa milima ya Nandi wenye urefu wa mita 500.
Overspeed ni mbaya, lakini penye ilifikia ile ilikuwa imeshinda driver akili.
A police officer cannot be everywhere, right? We all know the law.
Hata baada ya idara ya trafiki kupiga marufuku usafiri wa mabasi ya abiria nyakati za usiku pamoja na kuzindua vipima ulevi, bado usalama barabarani haujadhibitiwa. Jumamosi iliyopita watu 11 wa jamii moja waliangamia kwenye ajali iliyotokea katika eneo la Salgaa. Ajali sawia zilitokea katika eneo la Emali na Meru, ajali ambazo zimetajwa kuhusisha malori.
The number of motor vehicle inspectors we have in the country are not enough.
Je, malori ya mizigo nayo yapigwe marufuku ya usiku ili kuidhibiti hali kama hii? Lofty Matambo, KTN Leo.